Naam, e bwana, moja kati ya habari ambazo zimemake headline siku ya jana jioni ni hii issue ya mwanadada kutoka Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Victoria Kimani. Bwana huyu Victoria Kimani bwana ni msanii wa muda mrefu sana, amekuwa akifanya music kwa muda mrefu. Nadhani utakuwa unakumbuka kuna ngoma inaitwa Prokoto. Bwana, hii ni nyimbo ambayo alifanyaga Victoria Kimani way back long time ago. Umeona bwana, kipindi ambacho DIAMOND ndo anachipukia kwenye game, basi ndo kipindi hicho ambacho Victoria Kimani alifanya kazi na DIAMOND akiwa ameshirikiana pia na Ommy Dimpoz. Umeona eh? Ngoma ilikuwa inaitwa Prokoto actually, kwa mara ya kwanza kabisa tukamsikia DIAMOND ajabana pua mule ndani, ilikuwa ni ngoma kali. Sasa tokea kipindi hicho ile Prokoto ilivyotoka hakuna mtu tena alikuwa anajali kuhusiana na Victoria Kimani. Yaani kwa kifupi ni kwamba career yake ikadecelerate, yani ikashuka, ikaporomoka. Umeona bwana, hakuna mtu alikuwa anajali Victoria Kimani kama yupo au hayupo, kama ameshatangulia ahela au la. So kilichotokea ni kwamba huyu dada bwana ameingia katika headline hivi karibuni kutokana na podcast interview ambayo ameifanya hivi karibuni, ambapo katika hiyo podcast bidada huyu bwana amezungumza vitu ambavyo vimekuja kuwakera kweli kweli wa Bongo, wengine wakihisi kwamba anatafuta kiki, wengine wakihisi kwamba vile amepitwa kimafanikio na kila kitu, sasa anatafuta tu jinsi ya kuzungumziwa, yani anatafuta tu sababu azungumziwe hapa town. Wengine wanasema kwamba labda ana wivu tu kumuona kwamba DIAMOND sasa hivi amekuwa mega star hapa Afrika, yeye nobody care kuhusiana na chochote anachokifanya sasa hivi. Umeona bwana, huyu bidada katika hii podcast bwana amezungumza kwamba ametaja kwamba hapa Afrika Mashariki kuna watu wanaendesha Rolls Royce ambayo ni fake. Umeona eh? Kitu ambacho watu wakashangaa, hata wale watu ambao walikuwa wanamhoji pale wakajiuliza kwamba okay, yani Rolls Royce fake na imeandikwa kabisa Rolls Royce, akasema ya ne na ni ya blue. Watu wakahisi ah, kumbe hapa bwana hiki ni kijembe kwenda kwa DIAMOND. Umeona eh? Kwa alivyosema kwamba kuna Rolls Royce ya blue ambayo inatembea Afrika Mashariki hapa ni feki watu wakahisi, hata wale walikuwa wanatangaza pale walikuwa wanamfanyia interview wakaanza kuguna, mbona unazungumza hivyo, kuna Rolls Royce feki kweli duniani na nini? At the end of the day huyu Victoria Kimani akasema okay, sijaitaja TZ. Yani watu yeye mwenyewe alishashtuka kwamba watu wameshasanuka kwamba anampiga vijembe DIAMOND. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa tukafanya uchunguzi na tukazungumza hiyo issue jana kwamba hakunaga Rolls Royce fake, hakunaga Ferrari fake, hakunaga Lamborghini fake. Hata hizi Maybach ambazo watu wanasema kwamba ni fake, hakunaga Maybach fake, bali ni Mercedes Benz. Umeona wanazi upgrade au bwana, wanazifunga mabodi kit nini, alafu zinaonekana kama Maybach, lakini ni Mercedes Benz ambazo ni original. Ushaelewa? Kwa kifupi ni kwamba hakunaga gari feki, hususan Rolls Royce. Kama ile Rolls Royce, kama kuna Rolls Royce feki afu anaendesha mtu mkubwa kama DIAMOND ambaye ni popular, yuko na followers zaidi ya milioni 20 huko Instagram, it means kwamba hawa Rolls Royce wangegundua kwamba kuna gari feki inaendeshwa afu ina jina lao, ina nembo yao, ina mpaka Spirit of Ecstasy, moja kati ya logo ambazo wanazitumia katika gari zao kama brand, kujibrand zaidi, wangesha mshtaki. Ushaelewa? Kwa hiyo topic ya huyu dada kusema kwamba Rolls Royce, kuna Rolls Royce fake, iwe ya DIAMOND isiwe ya DIAMOND, Rolls Royce hakuna fake. Hata Mange Kimambi alishawahi kukiri hilo swala kwamba ile gari ni yenyewe. Kwa hiyo labda watu waseme kwamba ni second hand, lakini sio kusema fake. So huyu dada Victoria Kimani watu wamemwandama sana huko mtandaoni, na moja kati ya watu ambao wamemwandama alikuwa ni Baba Levo. Baba Levo bwana amemwashia moto Victoria Kimani kuhusiana na kitu ambacho alikizungumza katika hiyo interview. Baba Levo bwana ameandika hivi kwamba huyu dada Victoria Kimani nilimheshimu sana, lakini nimemshangaa sana kukaa na kusema gari ya Lukuga ni feki. Hivi ukimwangalia huyu dada ana original gani yeye? Maana yeye ndiyo feki kila mahali. Umeona bwana. Kwa hiyo kitu cha Baba Levo hapa amedai kwamba huyu dada yeye mwenyewe hapo alipo kila kitu chake ni feki. Naona mambo hayo. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Ni kwamba Baba Levo bwana ni moja kati ya watu wa awali kabisa kumwashia moto Victoria Kimani kwa kile ambacho amekizungumza. Umeona bwana. Kwa hapo watu wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano kuna mtu anasema kwamba bwana, kumbuka unaongea unawachamba wapiga kura wako. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, usijaribu kuongea vibaya kuhusiana na Wakenya kaka, yatakukuta mazito. Kwa mtu anasema bwana, anavaa mpaka nywele feki, maskini ya Mungu, alafu sijui anakuja kutuambia kitu gani. Kwa mtu anasema bwana, dada mrembo Lakini kichwani hamna kitu. Kwa mtu sababu bwana tunamnadi sana huyu, hebu tumpotezee ana anachojua. Kwa sababu bwana mbunge mtarajiwa acha kuchambana mtandaoni. Kwa sababu bwana sasa Baba Levo unaposti huyu dada wa nini? Unakuja kumpa umaarufu bure. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu sababu bwana huyu ni muuza uchi tu yuko huko Nigeria. Kwa mtu amesema kwamba bwana kila Mkenya akitaka kutrendi lazima atakuja kumsema Diamond. Kwa mtu sababu bwana huyu Victoria Kimani bwana umejikanyaga huku, just say sorry. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba anamshauri huyu bidada aje aombe radhi. Kuna mtu hapa amekuja kuandika kwamba wewe ni malaya, wewe Victoria Kimani wewe ni malaya kwenye mwili wako, labda meno tu ndio sio feki. Hapo ulipo kila kitu chako ni feki. Kwa mtu amekuja hapa ameandika kwamba bwana now we know Diamond is the best of the best, without him they can't be relevant. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba bila ya hawa watu kumzungumzia Victoria, bila hawa watu kumzungumzia Diamond ni wanakuwa irrelevant, yani hakuna mtu anawajali. Umeona eh? Kama hawajamzungumzia Diamond. Umeona, ili watu wapate upepo mpaka wasanii sasa hivi wa kutoka nchi jirani ili waweze kurudi kwenye game wanamzungumzia Diamond in a negative way ili wapate upepo wa kuteleza, kuslide, kuachia kazi zao, watu wafuatilie, kutrend na vitu vingine kama hivyo. Umeona eh? Haya. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwani Mwijaku kasema vipi kuhusiana na hii gari? Okay, kuna watu hapa wamekuja kuhoji. Okay, so tumepita katika page ya Mwijaku. Mwijaku bwana ameposti hiyo interview alafu akasema kwamba bwana, pumbavu zake Mwambino, niliwahi kusema mkanishambulia sana. Haya sasa pole pole ukweli unaanza kujitokeza. Asante Victoria Kimani, you are such a nice girl across Africa, tell them all the truth. Umeona bwana, Mwijaku amekuja kumsapoti Victoria Kimani kwa hiki alichokisema. Kama unavyoelewa kwamba Mwijaku bwana ni mtu ambaye anapenda sana kusapoti vitu negative kumuhusu Diamond Platnumz. So this time around pia naona kwamba amekuja hapa amemsapoti Victoria Kimani kwa hiki alichokisema. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na naye pia Mwijaku watu hawajamwacha salama kama kawaida. Kuna mtu anasema kwamba yeye mwenyewe pia matako yake ni feki, akwende huko. Kwa mtu amesema bwana da, alafu eti kachukua fomu ya ubunge mtu kama huyu eh. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwa sababu bwana huyu bwana Mwemba anapenda sana mambo ya wanawake, mambo yake ni ya kike sana Mwemba ndio maana anashadadia sana. Ehe, ananipa wasiwasi huyu jamaa Jakuboe. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba kitendo cha Mwijaku kumsapoti Victoria Kimani, amesema kwamba anapenda sana kushadadia mambo ya wanawake. Hii issue inawapa watu wasiwasi. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana huyu Mwijaku tuna wasiwasi naye, kuna kitu hakiko sawa. Kwa mtu amesema kwamba bwana wenye makalio wanakuaga hawana akili kichwani. Kwa mtu amesema bwana una storage kubwa sana ya kutunza akili lakini imejaa virus tu. Kuna mtu ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.